Shirika la Greenpeace Africa limezitaka serikali za Afrika kuchukua hatua za haraka kulinda bahari na rasilimali zake kabla ya kuanza kwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu bahari litakalofanyika kaunti ya Mombasa. Shirika hilo limewasilisha mchoro mkubwa wa mchanga ikiwa ni katika ufukwe wa bahari ya Pirates kuonyesha athari za uvuvi haramu, uchafuzi wa plastiki na mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za pwani. Greenpeace imesisitiza umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa mkataba wa BBNJ unaolenga kulinda mbinu anuwai katika maeneo ya bahari yaliyo nje ya mamlaka ya mataifa.
In terms of job creation and in terms of income for communities. So the ocean are very important for Africa, but they are struggling at this moment. The ocean are facing a lot of threat in terms of pollution, but also in terms of IUU fishing, but also a lot of activities that are happening by the fishing trawlers.
This community who own these resources are not be taken into the decision-making process. They are excluded from being part of that. Country are very slow in terms of implementing the protection plan to protect the biodiversity loss.
Wiki hii tuko katika kongamano la kuhifadhi bahari ama Ocean Conference kwa kimombo, na leo tumekuwa na zoezi pamoja na wale volunteers ama wasaidizi wetu, na zoezi hili basi linasema kwamba tunahitaji serikali ama mataifa mbalimbali yaje pamoja ili kuhifadhi 30% ya bahari.